Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma inamshikilia Bwana Simon Mapunda Jumbe mwenye umri wa miaka 43, mwanaume mkazi wa eneo la Kisasa jijini Dodoma, anayejishughulisha na kazi za fundi ujenzi kwa kosa la kujifanya afisa wa TAKUKURU kinyume na kifungu cha 36 cha Sheria ya Kuzuia Kupambana na Rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2018. Ndugu waandishi wa habari, mara kadhaa tumewaasa wakazi wa Dodoma kuwakataa na kutoa taarifa za matapeli au watu wanaojiita maafisa wa TAKUKURU ambao wamekuwa wakichafua taasisi yetu kwa vitendo vyao ambavyo ni kinyume na maadili ya utendaji wa TAKUKURU. Katikati ya mwezi Aprili mwaka huu tulipokea taarifa kwamba mtuhumiwa Bwana Jumbe anajiita afisa wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma, yaani ofisi hii, na kwamba amekuwa na tabia ya kuwalaghai watu na kuwadai fedha akisingizia kwamba atawasaidia kupata ajira ndani ya TAKUKURU na ofisi zingine za serikali. Ndugu waandishi wa habari, ufuatiliaji wetu umeonyesha kwamba mtuhumiwa alimwahidi kaka wa mtoa taarifa wetu kazi ya udereva ndani ya TAKUKURU, na baada ya mtu huyo kumweleza kwamba hana leseni ya udereva daraja C, ndipo mtuhumiwa akataka apewe shilingi 350,000, yaani 300,000 na shilingi 50,000 ili amsaidie kupata leseni hiyo. Yaani alimwagiza kwamba bwana, wewe ukija mimi nitakusaidia kupata hiyo kazi ya udereva. Huyu bwana tena, huyo kaka akamuita ndugu yake kwa Dar es Salaam, akamwambia tena ufanye uje haraka, uje kwa ndege kabisa, ni haraka kufika hapa. Anambia bwana, huna leseni class C, kwa hiyo nipatie 350,000. Kwa hiyo bwana akatoa taarifa kwetu hao. Baada ya kupokea taarifa hii, na sisi tukaweka mtego na kumnasa mtuhumiwa akiwa eneo la Kisasa jijini Dodoma tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu. Awali mtuhumiwa alimweleza mtoa taarifa wetu kwamba TAKUKURU imetangaza nafasi 8 za ajira ya madereva na kwamba kwa kuwa nafasi 4 zimeshachukuliwa, yeye atamsaidia mdogo wake kupata nafasi moja katika nafasi zile ambazo zimesalia. Aidha, baada ya hapo tuliendelea na uchunguzi na kubaini kwamba mtuhumiwa alishawahi kujiita afisa wa TAKUKURU Chamwino Ikulu na kumtapeli rafiki wake wa kike ambaye alimtumia shilingi 214,000 ili amsaidie dada yake kupata ajira serikalini. Yaani ana girlfriend wake naye akampiga. Fedha hizo zilikuwa kwa ajili ya mafaili na sare za kazi. Ufuatiliaji zaidi ukatuwezesha kubaini pia kijana mwingine, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambaye yeye na baba yake kwa pamoja wametapeliwa na Bwana Jumbe ambaye safari hii alijiita tena ni afisa TAKUKURU wa Chamwino Ikulu. Jumla ya shilingi 2,452,500. Fedha hizi zilitolewa ili awasaidie kumwezesha mwanafunzi huyo wa UDOM kupata ajira kama msaidizi wa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Mtuhumiwa alidai kupatiwa fedha hizo alizokuwa analipwa kidogo kidogo na kwamba zilikuwa ni kwa ajili ya gharama mbalimbali zikiwemo gharama za kufungua akaunti ya kupokelea mshahara, sare za kazi, silaha na mafunzo ya kuitumia, matumizi wakati wa mafunzo, ukarabati wa nyumba atakayoishi akianza kazi, tiketi ya ndege ya wazazi wake kwenda Dar es Salaam kushuhudia akiapishwa, pamoja na kusafirisha gari atakalotumia kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU mkoa wa Dodoma tuendelea na uchunguzi dhidi ya mtajwa ambaye tumebaini pia kwamba huwa anapokea fedha hizo za utapeli kwa njia ya simu au fedha taslim, na hatua stahiki zitachukuliwa baada ya uchunguzi kukamilika. Ndugu waandishi wa habari, katika kuendelea kutekeleza agizo la serikali la kufuatilia madeni ya vyama vya ushirika kwa kipindi cha Aprili 2020, TAKUKURU mkoa wa Dodoma imefanikiwa kurejesha shilingi milioni 57,566,232 na senti 50 kutoka kwa viongozi na wanachama 41 wa vyama sita vya akiba na kukopa SACCOS waliokuwa wakidaiwa kwa muda mrefu. Kutokana na takwimu hizo, hadi sasa TAKUKURU mkoa wa Dodoma tumeokoa jumla ya shilingi milioni 194, na wiki ijayo kwa kushauriana na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika tutakabidhi fedha hizo kwa SACCOS husika zinazostahili. Zile ambazo kwa sasa hazina uongozi ambao unatambulika au uongozi wao umeondolewa, Hizo tutapata maelekezo kutoka kwa mrajisi kwamba hizo fedha ziende wapi. Ndugu waandishi habari, katika hatua nyingine tulipokea taarifa za matumizi mabaya ya fedha za ujenzi wa jengo la ofisi ya mtendaji kata ya Mnadani hapa jijini Dodoma, ambapo uchunguzi wetu ukabaini kwamba baadhi ya vifaa vikiwemo mabati na madirisha vilinunuliwa lakini havikufikishwa katika eneo la ujenzi na hivyo kusababisha ujenzi wa jengo hilo kutokamilika kwa kiwango kinachostahili. Na ufuatiliaji wetu umetuwezesha kuwabana watu wawili, aliyekuwa mtendaji wa kata hiyo na fundi wa hilo jengo, ambao kwa pamoja wamerejesha kiasi cha shilingi milioni 5,200,000 ambazo tutazikabidhi katika ofisi ya mkurugenzi wa jiji ili zitumike kukamilisha ujenzi huo. Hizi fedha ndo zile ambazo za vile vifaa ambavyo vilichepushwa.